Makosa yanayofanywa na wajasiriamali wengi wanaofanya biashara kwa njia ya mitandaoni ni kufocus zaidi na mambo ambayo sio ya msingi na kuhangaika na mambo ambayo actually ni ya kufanya baadaye wakati wa hiyo biashara. Kwa watu wengi sana wanaoanza biashara kwa njia ya mitandao wanakimbilia kuanza kufanya matangazo, kitu ambacho sio sahihi, kwa sababu bado hujui, bado hujafuata ile misingi ya biashara. Kwa hiyo kwenye hii video naenda kuelezea misingi ya biashara na uwekaji wa chapa yako. Mambo gani ni ya msingi zaidi kwenye biashara yako mtandaoni ambayo yataweza kufanikisha wewe hapo bidhaa yako au biashara yako ikakua kwenye mitandao ya kijamii kiurahisi kabisa, bila kutumia nguvu nyingi, bila kupoteza pesa kwenye matangazo ambayo hayaeleweki. Umeelewa? So ndio kitu ambacho ndio maana halisi ya hii video. Kwa hiyo kwa wewe ambaye umeclick hii video, ni kuombe chukua kalamu na karatasi, au kama haujatulia sehemu nzuri, please hakikisha kwamba umeset wakati unaenda kuangalia biashara hii video, wakati unaenda kuangalia hii video, ambapo nitakuelekeza hatua kwa hatua mambo gani ya msingi, yana maana gani, faida zake na namna gani unaweza kuiapply kwenye biashara yako ili uweze kupata faida au kutengeneza biashara ambayo yenye faida. Lengo letu ni kufanya biashara ambazo zinaenda kutulipa. So, jina langu ni Haika. Naomba usisahau kusubscribe kwenye hii video ili na pia usisahau kulike, yes, ili uweze kusaidia algorithm ya YouTube kuweza kuendelea kuonyesha video yangu kwa watu wengi zaidi. Kwa hiyo you just do me a favor kwa kulike na kushare hii video. So nitaenda moja kwa moja kwenye mambo ambayo ni ya msingi kabisa ambayo unatakiwa kuyafanya wewe ambao unaanzisha biashara yako kwa njia ya mtandao. Of course nimeandika some notes hapa na nitaweka hii screenshot ya PDF ya hii hichi ninachokifanya hapa, kwa utakuwa unaiona, utaweza ukaisoma, na kama utakuwa unahitaji kwenye WhatsApp yako utaweza kunitumia ujumbe tu DM namba yako ya WhatsApp ukiniambia unahitaji PDF ya misingi ya biashara na uwekaji wa chapa. Pia nitaandaa ebook yake endapo utakuwa unahitaji. Kwa hiyo naomba pay attention, hii video ni kila kitu, nitaenda kuelezea kila kitu, of course, kila kitu kuhusiana na kuiweka biashara yako mtandaoni, mambo gani ya msingi, misingi yote ya muhimu. Okay, misingi ambayo ipo minne ambayo ni ya muhimu sana. Cha kwanza tunatakiwa kufahamu kwamba ni target demographic, yani wa idadi ya walengwa wako, walengwa hiyo biashara yako ni kina nani yani. Kwa hiyo unatakiwa uwafahamu kwanza wanapatikana wapi na ni namna gani ya kuwapata. Kwa hiyo lazima ufahamu hawa walengwa wako ni nani haswa kwenye hiyo biashara kabla hujafanya chochote kile kwenye biashara. Watu wengi wanaanza biashara wakiwa hawajui mteja wake ni nani. Yaani mtu njia biashara ya mtandaoni ni lazima ufahamu kwa sababu kuna watu wengi. Kwa hiyo lazima ufahamu mteja wako ni nani. Lazima uchuje watu ili uweze kuuza, kwa sababu sio kila mtu ni mteja wako. Kwa hiyo lazima umfahamu mteja wako ni nani ili uweze kumtarget, ili uweze kudili naye yeye, kuachana na watu ambao sio wateja. Kwa hiyo ukidili na watu ambao sio wateja, of course hiyo inakufanya wewe hapo upoteze pesa nyingi. Mfano kwa mtu unalipia matangazo yale ya Facebook au Instagram ads, unalipia tangazo kwa mtu ambaye, tangazo inaenda kuonekana kwa mtu ambaye like unauza kiatu cha kiume and then unaenda kutangaza kwa mtu ambaye hana interest ya viatu, labda umeposti aina like a boots, mtu huyo hana interest ya hiyo kiatu cha boots. Kwa hiyo like hawezi kununua kitu ambacho hana interest nacho. Yani wewe umemtangazia mtu ambaye sio sahihi. Kwa hiyo kwenye mitandao ya kijamii kuepuka kupoteza pesa, lazima uhakikishe kwamba tangazo lako linaenda kwa mlengwa. Kwa hiyo ndio maana hatua ya kwanza ambayo tu kujifunza kwenye biashara yako ni kumfahamu mlengwa wako ni nani. Yaani ni nani ambaye unamtaka hiyo bidhaa yako imfikie. Kwa hiyo jambo la kwanza la kuzingatia kabisa katika hii misingi ya biashara yako na chapa yako mtandaoni ni kumfahamu mlengwa wako ni nani kwenye hiyo biashara yako. Jambo la pili ni kufahamu nafasi yako kwenye chapa yako, yani nafasi yako, yani ile brand positioning. Yes, yeah. Ili kukuza biashara, ili kukuza brand yako mtandaoni ni lazima wewe mwenyewe usimame kwenye position, kwenye nafasi yako ambayo itakuwa inawakilisha ile biashara yako. Mfano wewe ni coach and then unafundisha watu kufanya biashara, basi you need to stay, yani you need to show people like you are a business, wewe ni mfanya biashara ndo unamfundisha yeye biashara, kwa sababu Mimi si, mtu mteja wangu, mimi mteja wangu ni yule mjasiriamali yoyote ambaye anataka kuanza biashara au anafanya biashara, ni mfanya biashara. Kwa hiyo yeye hawezi kuwa interested na mimi kama yeye, yani hawezi kupenda kufanya kazi na mimi kama mimi sifanyi biashara, kama mimi sijui kile anachokijua. Yani lazima anione kwamba mimi nafanya biashara ndio aweze kuwa inspired na yeye kufanya biashara. Lazima niwe na motivate. Kwa hiyo lazima wewe kama brand, kama mwenye biashara lazima utafute nafasi yako kwenye jamii, kwenye chapa, kwenye nafasi yako ambayo itawakilisha brand yako. So kwa ni kitu ambacho muhimu kuhakikisha kwamba unatafuta nafasi yako. Nafasi yako unaitafuta nini? Like ndio hivyo, you need to grow people. Yani unahitaji kutafuta watu ambao kwenye mitandao ambao wanapenda kile unachokifanya, kwa kuwa inspire, kwa kuandaa content ambazo zinawavutia wao kunini, kukufahamu zaidi kwenye hii nafasi yako kwenye chapa, nafasi yako ya chapa, ni kutumia nafasi yako wewe ambapo inaweza kukuza wewe brand yako. Tunaenda kwenye jambo lingine ambalo la msingi kabisa kabisa, ni jambo la msingi katika biashara yako, msingi ambao unatakiwa uzingatie sana sana ni kuweka thamani, kujiweka, kujiposition kwenye thamani fulani ya yani kujiweka kwenye thamani fulani ya kipesa labda, au yani ya gharama. Mfano kitu hichi kimoja, hii lipstick labda inauzwa wapi? Kariakoo shilingi 2000, but unaweza kuikuta dukani labda sijui City Mall inauzwa shilingi 10,000. So unaweza kuona kwamba like wewe ukifika pale City Mall utainunua kwa 10,000, but ukienda Kariakoo utang'ang'ana ununue kwa shilingi 2000, kwa sababu unaweza pale walipojiweka wao, ni sehemu quality, sehemu nzuri, kuna kiyoyozi, kuna vitu everything, and the rent he pay na kila kitu, ndio maana anauza shilingi 10,000, but utanunua kwa sababu unajua sasa nimekuja kwenye sehemu ambayo ni quality and I deserve to pay hiyo. Lakini ukiwa Kariakoo pale utaona 2000, then ndo bei ambayo utakaonunua. Kwa hiyo ni kutokana kama ni mtu jinsi gani ulivyojiposition, bidhaa yako umeiposition wapi na iko wapi kwenye mazingira gani, ndio inafanya kwamba wewe hapo thamani yako mteja akaweza kafahamu thamani yako ya bidhaa. Kwa hiyo nikisema hii nikiongelea hili swala la kuweka value, na pia kwenye upande wa mfano like you are doing a coach, labda una coach watu kwenye namna gani ya wanafanya, wewe ni trainer, unawafanyisha watu mazoezi na vitu kama hivyo. Unakuwa umeweka labda kuna price like ya private, kuna ile price yani kwamba hii hapa ni VIP, shilingi labda 1,000,000 mimi kukusimamia, but kama hii ya watu wote labda mnakutana kwenye ile shughuli mnacheza inaitwa kwa nini sijui, I don't know. Ila ni kwa watu unaweka ni in group, unachaji labda shilingi 10,000 10,000, lakini mtu ukitaka private, huduma ya private unalipia 100,000. So unaweza kuona kwamba like ni jinsi ambavyo ameposition huduma zake. Kwa hiyo pale yeye anaweza akachuja watu wenye kiwango cha juu cha fedha, wenye kipato kikubwa, ina maana wale ndio wanaweza kulipia nini ile package kubwa, lakini wenye kiwango kidogo cha pesa ndio wanalipia ile ya labda ya shilingi 10,000 10,000. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni namna gani utakavyoweza ujue kwamba namna gani ya kutarget kuweka value ya bidhaa yako kwa kile unachokifanya kutokana na watu ambao unadili nao. Kwa hiyo lazima ufahamu thamani yako uweze kwenye kuiapply wakati wa kufanya biashara yako, ndivyo utakavyoweza kupata pesa. Kwa hiyo lazima ujue namna gani ya kuweka gharama za bidhaa yako, lazima ujue namna gani ya kwenye value position, yani kujipa thamani. Ni lazima uhakikishe kwamba kile product ya huduma unayoitoa inalingana na gharama ambayo unaenda inalingana na gharama ambayo, yani mfano kitu unakiuza 100,000, basi kitu kina thamani ya 100,000 kweli, ili mtu aweze kulipa, ndipo unaweza kutengeneza pesa. Kwa hiyo make sure kwenye huyu msingi wa tatu wa biashara na uwekaji wa chapa, hakikisha vitu vina uwiano na kile ambacho bei na thamani yako viendane. Yeah, so jambo lingine la msingi kabisa ambapo ni jambo la nne katika biashara yako ni ujumbe. Ujumbe gani unaupeleka kwenye jamii? Message gani unaituma kwa wale walengwa wako? Yeah, so hapa ndipo unapotakiwa focus zaidi, kwa sababu ujumbe unaotuma, na mfano kwamba ukiwa unamwambia mtu, yani lazima mteja wako afahamu wewe unamsaidiaje.
Yeah, kwa sababu you're not supposed to talk about me. Oh, nimeweza kufungua duka kwa karibuni sana. No, you are supposed to say kwamba like ninauza bidhaa hii hapa ambapo itakusaidia wewe ukitumia hii bidhaa basi itakusaidia 1 2 3 hivyo. Kwa mtu anataka ajue kwamba yeye anasaidikaje. It's not about you, it's about your customer. Kwa hiyo ni lazima uangalie na message gani utakwenda kuitoa ambayo inaenda kumsaidia yule, kama unaenda kutoa labda ni jinsi gani ya kupika labda mandazi, kwa sababu watu wanahitaji kujua jinsi gani ya kufanya. Unauza mandazi basi unawasaidia nao kujua namna gani ya kufanya kile unachokifanya. Ni lazima ni uwaongelee wateja wako. You are not supposed to kujiongelea wewe. Kwa hiyo like mteja anataka kusikika, yani kusikiwa na wewe ambao yaani kumsikia yeye anataka nini. Kwa hiyo ndio unachotakiwa kuangalia ni nini yeye mteja wako anataka na anatamani kusaidika vipi. So haya ndio mambo manne ya msingi kabisa ambayo unapaswa kuyazingatia, ambapo ni walengwa wako ni wakina nani, wewe hapo nafasi yako ni nani, na jambo la tatu ni thamani yako, ifahamu thamani yako, na jambo la nne ni ujumbe ambao unaenda kutoa. Haya ni mambo manne ambayo ni ya msingi zaidi. Narudia tena kama nilivyosema kwamba ni ya msingi zaidi wakati umeweka kwenye biashara, umeiweka biashara yako mtandaoni, ni mambo ambayo ya kufocus kwanza kabla ya chochote kile. So baada ya hapo yaani baada ya wewe kuinvest muda wa kutosha kwenye haya mambo manne, basi ndo tunaendelea kwenye nini, kwenye jambo lingine la tatu ambao ni tunaenda kwenye ile tunaita market asset. Yani ile sasa mambo ambao vitu ambavyo vinaenda kufanya nini, kufanyia sasa mauzo, kwa ajili ya wewe kufanya mauzo, kwa vipi kuongeza mauzo sasa. Yeah, so ukatumia YouTube kama sehemu ambayo unaweza kuweka video, ukasponsor pia YouTube basi, kwa ambapo ukiwa unatoa maelezo, unaelezea product yako, bidhaa yako, people wanakuja YouTube wana search AirPod, like which one is best AirPod hivyo. Yes, wanauliza. Kwa hiyo wakati wanauliza, endapo mimi nitakuwa nimeandaa video ya kueleza kwamba ubora hii hapa AirPod Pro than hii sijui new generation na nini versus hii, yani chochote ambacho kwa nimekielezea kuhusu bidhaa yangu, kwa sababu mtu hanunui kitu kama hajaenda kukifuatilia labda YouTube kinaendaje, kiko vipi, muonekano wake ukoje. Yeah, so you need to create content kuhusiana na ile bidhaa yako, ili mtu ambapo atakapoifuata hiyo bidhaa yako, atakapotaka awe amepata information. Kwa mfano mimi nimeelezea labda ubora na wa hii AirPod na yani nimempa tofauti ya ile bidhaa yako anaitaka. So kwa sababu unaiuza, kwa hiyo ina maana yeye ataanza kunitafuta mimi kufahamu namna gani ya kupata, kwa sababu ameelewa umuhimu au nimemjibia maswali yake yote. Nimekwambia ikiwa online unapaswa ujibu maswali ya mteja. It's not about you, it's about your customer. Kwa hiyo ni lazima ujibu maswali ya mteja wako. Kwa hiyo unaweza ukatumia YouTube, unaweza ukatumia email. Yes, kwa njia ya email, email Watanzania wengi sio wa kusoma email, but it's work sometimes. So unaweza ukatumia wateja wako email maybe every week about your product, your new arrival, whatever it is. Yeah, lakini njia rahisi ya kuweza kutangaza tena bidhaa yako kwa njia ni njia ya WhatsApp kwa sisi Tanzania, kwa sababu everybody there use WhatsApp, so you can collect, unaweza ku collect hizo WhatsApp namba za watu ukawasave, ukaanza ukaomba wasave namba yako, wakawa na ukiposti bidhaa yako kwa njia ya status, wakawa wanazipitia kuziona kwenye status. Kwa hiyo ni jinsi gani hiyo ni jinsi ya kuweka wateja wako karibu na ku update kile unachokifanya kwa haraka zaidi, kwa sababu wale watu ambao watakuwa wamejoin una namba zao, ina maana ni ambao wamekuomba namba, uliandaa labda maudhui kama mfano kama hapa nikiwaambia like kwa hiyo anayetaka sijui is AirPod anaweza akatuma ujumbe kwenye njia yangu ya Instagram na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni mtu atakayetuma ni kwamba tayari hiyo ni mteja. Kwa hiyo hata kama hatanunua, yani si nimemwambia tu information kwamba anataka ile kufahamu zaidi, basi hata kwa sababu atakuwa kwenye WhatsApp namba yangu, kuna siku atanunua kwa sababu kuna siku ameona story nimepost kwenye ile status, I mean, kwa nitamkumbusha tu kununua kuna siku. Kwa hiyo maana watu wengine wanabidi watumie message, unabidi watumie email. Yes, na kuposti mara kibao. Hiyo nayo ni muhimu zaidi kuwakumbusha wateja wako. So kwa tunaenda kwenye sekta ya mwisho, noti ya mwisho, ya pili kutoka mwisho. This time you can call her, Unaweza ukampigia simu moja kwa moja kwa sababu tayari una information zake zote. Kwa hiyo unaweza ukampigia simu ukamwambia, "Hello, I'm just remind you for you, are you still interested na ile oda yako or whatever it is." Yes, yule mteja atakujibu. Inawezekana alijisahau, mambo ni mengi, au atakujibu maybe next week you'll be fine kununua hiyo bidhaa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo stage hii ya kufanya direct selling ni ya lazima. Ukifika hii stage ndio sehemu ambayo unatakiwa kuhakikisha umepata pesa endapo mteja hajalipia. Kwa hiyo unaweza ukampigia simu, unaweza ukamtumia message moja kwa moja kwa sababu una namba yake ya simu au una email yake, ila most of the time kwa sisi tunatumia namba za simu. Unaweza ukamtumia message ukamjulisha, au ukamtumia kwa sababu ile message ukituma ina maana imemfikia moja kwa moja, lazima umemfikia. Kwa hiyo another option ambayo unaweza ukaitumia ni sorry. Kwa hiyo another option ambayo unaweza ukaitumia kwenye kufanya mauzo ndo kama hiyo kunini ku network. Another option ni ku network. Kwa hiyo ni kuna kupiga simu au kumtumia message moja kwa moja au ka network na watu, like una wasiliana na watu ambao ni potential customer, watu ambao unatarajia wanaweza kuwa ni watu ambao tayari wana interest na kile unachokifanya. Kwa hiyo unaweza ukawa convince kununua ile bidhaa kwa sababu ni tayari ni mtu ambaye ana interest. So it's you how you talk to him, how you convince him and how they gonna trust you ili uweze kumuuzia kile ile bidhaa yako. Yeah, so ni muhimu sana hii sehemu ya ku make calls, ndio sehemu pekee ambayo unaweza ukapata pesa kiurahisi kwa sababu unaongea na mlengwa zaidi. Yeah. So hatua yetu ya mwisho katika hili somo la leo la misingi ya biashara na uwekaji wa chapa yako ni ya referral. Referral ile ni word of mouth, right? Yes, yani ile mtu anakwambia, mfano mimi hapa nimenunua hii ring light and naitumia almost maybe 10 months, nahisi na miezi 10, and my friend ameona naitumia muda mrefu, kaiamini, naye akaniambia na mimi nataka ring light kama ya kwako. So what we did, kilichokifanya ni kwamba naambia okay, kike fulani ndo aliniuzia, kwa hiyo na yeye anamcontact yule mtu ambaye ameniuzia, kwa sababu cha kwanza ni hapo aliko rafiki yangu anaamini kwamba like akiagiza akilipia pesa ita. So my friend anaamini kwamba kulipia ile bidhaa ataipata kwa sababu tayari nimeshafanya hivyo mimi, kwa ananiamini moja kwa moja. Kwa wewe kama mfanyabiashara au mjasiriamali ambaye unauza bidhaa, hakikisha kwamba bidhaa unayoiuza basi inaenda kuleta matokeo mazuri kwa yule mteja wako ili aweze kukurudishia wateja kupitia yule mteja wako. Yes, kwa kama mimi hapa nimebidi nitampatia namba like nilinunua kwa hawa au username yao, then na yeye anaenda kununua kwao bila usumbufu wote akiwa na amani. Yani wewe mfanyabiashara upate shida shaka tu kutoka like, hey, I need ring light. Shilingi ngapi? 50,000. Okay, sawa, niletee. Yaani hautapata muda ya kuanza kumueleza inafanya kazi hii, inasaidia kitu gani. Kwa hiyo unaona ni njia rahisi sana ya kufanya marketing kwa sababu huna haja ya kuongea chochote wewe kama muuzaji wa bidhaa. So ni muhimu sana kuuza bidhaa ambayo inaenda kuleta impact kwa watu, kwa sababu nimepata wateja wengi sana kwa kupitia referral, yani kupitia watu ambao nimeshafanya nao kazi, basi wao wanawaambia wengine, ambapo unakuwa situmii kazi, situmii nguvu kubwa, ni rahisi sana. Inakuwa ni rahisi sana. As you know guys, to kumbadilisha mteja, kumbadilisha mtu awe mteja wako, you need to work with him and uende naye step kwa step, ambao step zote ambazo nimeshazisema huko mwisho lazima uzipitie zote ili kumfanya mtu awe mteja. So kwenye stage ya mwisho ndio maana you need this word of mouth, ulete matokeo mazuri ili uweze wale wateja wako kurudishia wateja wengine wapya kiurahisi zaidi. Another option, unaweza ukafanya affiliate. Affiliate nayo ni nzuri zaidi kwenye kufanya mauzo kama marketing strategy yako, ambapo ni mfano mimi hapa ninaongelea hapa ninaongelea kuhusu ujasiriamali, nafundisha tu ujasiriamali kwa kupitia hii njia ya video, and wewe unayeangalia hapo umependa hii style yangu ya nywele. Anyway, it's not that good, sio nzuri sana, but natoa mfano. Kwa mfano umependa hii style nywele, so what I did ni kwamba nitaandika labda kama umependa nywele kama hizi hapa, unaweza ukampigia simu hiyo hapo, labda msusi wangu huyu hapo, na yeye akanini, na wewe ukapendeze kama mimi. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana yule mteja, mfano wewe unayeangalia na umependa hizi nywele zangu, basi moja kwa moja utapiga simu kwa sababu una uhakika na ile huduma unaenda kupa kwamba ni nzuri, utaenda kupendeza kama mimi. Kwa hiyo hiyo ni njia nzuri sana ya kutangaza biashara yako kwa kuwatumia watu ambao like they are standing on the camera na kukutangazia wewe kitu, kwa sababu itawa direct wateja ambao ni sahihi, na mteja atakuja kwako akiwa hana maswali mengi, akitaka tu kujua ni shilingi ngapi kusuka kama Haika, then na yeye akasuka. Kwa Kwa hiyo unakuwa hutumii nguvu kubwa sana kufanya marketing kwa ile biashara yako unayofanya. Kwa hiyo hiyo ndo namna ya affiliate, namna gani ya kufanya kazi kwa namna hiyo, kwa kutumia wale influencer kutangazia ile bidhaa yako. So jambo la mwisho ambayo kwenye hii video ambayo ni bonus na ni jambo la msingi sana, unaweza ukafanya partnership, ukapartner na watu tofauti tofauti, ambapo actually in this step pia unatakiwa makini sana sana kwa mtu ambaye unapartner naye, kwa sababu ndio wanasema kwamba umoja ni nguvu, but if kama utakuwa umepartner na mtu ambaye sio sahihi, ujue kufeli kuko nje njiani haraka sana, kwa haraka sana. So you need to make sure kwamba una partner na mtu ambaye sahihi, lakini basi ukiwa partner na mtu sahihi, kwa nguvu ni kubwa, mtafanya marketing kwa pamoja, like kila mtu atatumia nafasi yake vizuri na biashara mtaweza kuipeleka to the next level. So darlings, niwashukuru sana kwamba umespend muda wako kusikiliza hii video kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ninaamini umepata cha kujifunza na umejifunza kitu, na pia kama nilivyoahidi PDF itapatikana, inapatikana ya hii misingi ya biashara ya uwekaji wa chapa, na pia kwa wale ambao unataka tu draft yake ambao mnaiona hapa kwenye screen ikipita, basi unaweza ukanitumia ujumbe DM, nikapata WhatsApp namba yako nikakutumia, au unaweza ukanitumia email kwa email ambayo tulikuwa nimeandika hapo kwenye description, then na mimi nikakutumia tu. So it's a free, kwa hiyo usijali kunitumia email, ambapo itakuwa ni njia rahisi zaidi kuipata hii PDF. Tukiniambia kwamba nahitaji PDF ya misingi ya biashara na uwekaji wa chapa yako kwenye njia ya mitandao ya kijamii. Jina langu ni Haika, ni mjasiriamali na ninafundisha wajasiriamali kufanya biashara kwa njia ya mitandao, ni namna gani ya kulipia matangazo kwenye kutarget wateja sahihi kwa ajili ya biashara yako. Ya pia tunafanya branding ya biashara tofauti tofauti. So if you need my coach, unahitaji mwongozo wangu wa kufanya kazi na mimi, basi unaweza ukanitumia ujumbe tu kwenye direct message kwa kupitia account ya Business Eagle Startup Instagram. Yes, na ukaweza kunipata pale moja kwa moja, au kwa email yangu pia ambayo nitakuwa nimeiandika hapo chini. Kwa hiyo niwakaribisha sana na nina appreciate sana kwamba umetumia muda wako. Please naomba ulike, naomba ushare ili usaidie algorithm ya Insta ya YouTube iweze kuonesha.